Nashukuru madhabahu ya Inuka Uangaze, maana nilikuwa nimepigwa pabaya sana.
Ulipigwa vibaya sana.
Pabaya sana.
Ndio.
Maana nilikuwa na shida ya mapafu, mapafu nilipimwa nikaambiwa yamejaa maji.
Yamejaa maji.
Baada ya hapo nimetembea mahospitalini, lakini nashukuru Mungu madhabahu haya kupitia mama wangu mdogo yupo Dar es Salaam, alinitumia mafuta ya upako
Ndio. Aha.
nikanywa.
Ukanywa?
Ndio.
Sio kupaka.
Sio kupaka, nikanywa.
Aha.
Baada ya mwezi mmoja nilipoenda kupiga x-ray nikaambiwa tatizo limeisha.
Hakuna maji tena.
Hakuna tatizo tena, lakini kabla ya hapo nilikuwa siwezi kupanda gari, liwe gari kubwa wala dogo.
Ulikuwa huwezi kupanda.
Nashindwa kupumua.
Ndio.
Hata kama kutoka hapa kufika pale barabarani lami Ilikuwa ni kazi, lazima nishuke.
unashindwa. Aha.
Usafiri wangu ulikuwa ni miguu, kwa kutembea kwa miguu au kutumia bodaboda.
Aha.
Ndani napo nilikuwa nashindwa kukaa wala kulala.
Nini kimetokea sasa?
Nilikuwa nalala mlangoni, tena mlango nimeuacha wazi Ili hewa.
ili upumue. sasa hivi
Sasa hivi niko vizuri, namshukuru mke wangu amenisaidia sana kwa kweli. Mpaka ndio yani ndani tulishiwa kila kitu.
Mlishiwa kila kitu.
Hata ile mia ya kwenda kununua mboga za majani ilikuwa inakosekana.
Kwa sababu ya ugonjwa.
Kwa sababu ya ugonjwa.
Baada ya upako.
Baada ya upako nimefunguliwa, nashukuru Mungu. Na